Bariki sana. The foundation of a true church. When you talk about foundation, tunaongea kuhusu misingi. Na msingi tunajua hata kwa nyumba msingi ukiwekwa, msingi una gharama yake. Msingi uko na gharama ya kuweka mawe, ya kuweka waya huko chini, zile waya kubwa zile. Siku hizi nyumba zinajengwa zile ziko na ghorofa mingi kama 20 kwenda juu. Na ukiona a 20 story building ni kumaanisha kwamba msingi wa hiyo nyumba umewekwa imara. So tukiongea kuhusu msingi wa kanisa la Yesu Kristo, ni mambo ambayo inafanya kanisa isimame. Praise God. Ni mambo ambayo inafanya kanisa ipate msingi, isimame, ijisimamishe vizuri. Kikuyu huwa tunasema ehande wega. Hallelujah. So, tunajua vile nyumba hujengwa. Na hata hii kanisa tukijenga ama ikijengwa, kuliwekwa msingi ndani ambao hatuoni kwa macho. Tunaona tu ukuta na mabati, lakini chini kwa mchanga kuliwekwa mawe kos kadhaa, ndio hii nyumba ikisimamishwa iweze kusimama. I want us to go in the Bible, to the Bible in the book of Ephesians chapter 2 verse 19. Ephesians chapter 2 verse 19 and verse 20. Technician. Now therefore, you are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saint and of the household of God. Verse 20. And are built upon the foundation of the apostles and the prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Praise the Lord. Tumejengwa katika msingi wa manabii na mitume. That's why we always talk about the apostles, because they laid the foundation of the early church. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So we are built upon the foundation. Msingi. Hatujengi msingi kwa mwingine. Tunajenga msingi ambao uliwekwa na tunajenga juu ya msingi uliowekwa na manabii na mitume. So a foundation tumesema ni msingi ambao unafanya kama nyumba iweze kusimama. So when you come to the church, when you talk about foundation, ni mambo ambayo inafanya kanisa isimame, inafanya kanisa iweze kusonga, kanisa iweze kuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba ambayo imejengwa bila msingi mzuri, tumeona zingine zikibomoka. Hata kwa TV tumeona. Kwa sababu msingi wa hizo nyumba haukuwa imara. Na contractor labda akaambiwa aweke ile waya nono ile inaitwa D10 ama inaitwaje ama ni Y16. Wale watu Y20. Lakini maybe contractor akaweka ile waya kadogo akasema hii itasimama. Akapandisha ghorofa 16. Kumbe chini hakuna msingi wa kusimamisha ile nyumba. Finally ikaanguka. So kanisa lisipokuwa na msingi mzuri kuna kuyubayuba. Amen. Lakini tukipata msingi, na tumeambiwa number 1, we are built upon that foundation of apostles and prophets. Now, I want us to go to the Bible in the book of Acts chapter 2 verse 42. Hapo ndipo tutakolea sana na nataka tuandamane pamoja. Wale ambao wanaingia, this is Bible study impartation hour, a moment of teaching and discipleship in Jesus' name. Acts chapter 2 verse 42. These are apostles. Answer 41. These are apostles. Now verse 41 inasema, then Then they that gladly received his word. Then they that gladly received his word were baptized. And the same day they were added unto them about 3,000 souls. Watu wakawa wameokoka about ama 3,000 wakapokea Yesu Kristo. Verse 42. And they continued steadfastly. Hao ambao waliokoka wakiongozwa na mitume, they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Doctrine ni mafunzo katika kanisa ambayo inafanya kanisa watu waelewe kuhusu imani, kuhusu wokovu, kuhusu ubatizo, kuhusu imani, kuhusu upendo baina ya washirika, umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a laid down teaching ambao huwa inaongoza kanisa, doctrine. Ukienda kwa Wakatoliki utakuta wako na mambo ambayo wanaiamini. Ukienda kwa PCEA kuna yale ambao wameiamini. That is a doctrine. There is what they follow as a church. So the apostles wakafunza watu wale 3,000. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine, kufunzwa mafunzo. Karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaendelea kufunzwa. Number 2, they continued on also in fellowship, katika ushirika. So jambo la kwanza kujua wapendwa, a foundation of a true church ni kufunzwa imani iliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. We as Apostolic Faith Church, we teach what is true, what the apostles taught, what Jesus, the chief cornerstone, kile ambacho aliweka huo msingi. Bwana Yesu asifiwe. So number 1 is doctrine or the teaching. Wapendwa, lazima tukubali kufunzwa. Amen. Uko na mwanafunzi shule na akiingia grade 1, grade 2 or PP2 tuseme hapo, anafaa kuwa amejua magic words, kwamba akipewa kalamu anastahili kusema Sami, thank you. Sami anajua magic words. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu amefunzwa. Lakini niwaambie nyinyi na ni washuhuda, kuna mtoto utampea hata switi na asiseme asante. Na si kwamba ni mdogo, hata ako kiwango ya Sami, lakini ndani yake hajafunzwa kusema asante. So the apostles taught the disciples, wale ambao waliokoka wakafunzwa. So tukikuja kwa kanisa, wapendwa, lazima tufungue mioyo yetu, tukubali Roho Mtakatifu atufunze mambo ambayo inaambatana na wokovu. Mambo nini wafunzwe? Ukikuta watu pahali hawana respect, hata kwenu kwa familia, wewe kama mtu mmoja wapo, wafunze hali ya kutii na kurespect wengine. Ukikuta pahali watu wanaongea vibaya, sometimes do not curse them. Wafunze hali ya kuongea na kuingiana na watu. When people are taught, they follow what they are taught. Sisi wote tumeingia shule. Assume hukuingia shule, uniambie kama kuelewana tungekuwa tunaelewana. Lakini tuliingia shule tukafunzwa adabu, tabia mzuri, kuongea na mwalimu, hata kama tulikuwa tunawapea majina ya nickname chini ya maji, lakini tabia tulifunzwa vizuri. Hata masomo siku hizi ni abukudu, hizo nyakati pale chini hakukuwa hizo. Lakini ukifunzwa mpendwa, unashika, unaelewa.
So mitume walitaka wanafunzi waelewe kuhusu imani, ndio waweze kujengeka katika wokovu na kazi ya Mungu. That is number one. Number two, they continued in fellowship. Number two is fellowship. We desire to maintain a fellowship. Fellowship ni ile kuingiana, ni ile kwamba kuweka joto ya uhusiano. That's why tukimaliza ibada hatutakangi uende nyumbani direct. Amen. Sasa tukisema the grace, Jeff, ushagonga mlango, hatutakangi hivyo. Salimia watu wawili, wajulie hali. Eh? Salimia watu wawili. That is fellowship. Sometimes we take a cup of tea every Sunday. Si kwamba hukukunywa home. Ulikunywa. Lakini tunataka tukikunywa tuongee mambo mawili matatu. Tudumishe ule ushirika. Wanafunzi wakafunzwa mambo ya ushirika. Huu ni msingi ambao tunataka tuuzingatie as Apostolic Faith Church Kenya and as Apostolic Faith Kirigiti. Amen. Tudumishe ushirika. Wamama mkikutana, wacha kuwe na joto ya uhusiano, joto ya umoja. Wazee tukiketi chini, let there be a fellowship among ourselves. Na fellowship ni ile tunafungukiana mioyo. Amen. Si pale ambapo mmoja amenyamaza hafunguki. Ni kufunguana mioyo, kufungukiana mioyo. One brother ananiambia hali iko hivi. Mwingine anasema mimi niko hivi, napitia haya, niombee. That is fellowship. Na that's why hawa watu ambao waliokoka 3,000 mitume walitamani waweke uhusiano, waweke ushirika. Ushirika hukuza kanisa. Amen. And that's why pia tunawaita kwa ushirika every Thursday. Tuko hapa. Salimia jirani yako, mwambie kama huo unakuja. Msalimie tu, mwambie huo unakuja ushirika. Msalimie tu. Kezia, salimia huyo. Mwambie, je, do you normally come to fellowship? Ukiona mwingine habii mwingine ujue huyo hakujagi. Tunataka tuzingatie ushirika. That communion. Wewe unataka tufungue ushirika Ruiru? That communion is very important. Wanafunzi waliweka ushirika. Walifunzwa. It was a foundation. Na wakakuwa wakizingatia. Praise the Lord. That's why utaona mtu akikukuta kwa kazini yako, maybe hata akusalimii, kwa sababu ndani yake hakuna ile roho ya ushirika, kwa sababu hataki kutoa hata ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuta mtu kwa kazi, mtolee hata ushuhuda, msalimie. Na kama hata hakuna masaa, msalimie. At least kuwe na bonding, ile ya uhusiano, ushirika. So they continued in fellowship. Number two, number three, and in breaking of bread. What is breaking of bread? Kumega huo mkate ulikuwa mkate gani hiyo? Is it the normal bread? Tusaidiwe na mwalimu. Was it the normal bread? Ni ile mkate huwa tunakunywa hapa labda baada ya ibada kama hiyo, wakakula pamoja, ama pia ni neno. Huwa inamaanisha neno pia. Neno. Unajua sasa mtu asipoelewa atasema hapa ni mkate, na labda walikuwa wanakula labda. But what the Bible talks about is the breaking, is the sharing of the word. Hawezi kosa walikula pamoja. But what the Bible says here ni neno. Baba Joy, you come up with a verse ambayo imekubariki hii wiki. Unatuambia neno ambalo limenibariki hii wiki ni Zaburi 23 ambalo linasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Mwingine anasema lile neno ambalo Mungu amenibariki nalo wiki hii. Haleluya. Kila mmoja anatoka na verse ya encouragement. They share, wanachambua. Wanachambua neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tunataka kuwa na neema hii ya kusoma neno. Tusisome neno kila Sunday kwa sababu linasomwa. Lakini wewe kwako binafsi, nyumbani, kazini, haleluya. Open the Bible. Soma verse moja, chapter moja. Read a verse. Listen to what God is telling you concerning that verse. Let the Holy Spirit give you understanding. Amen. Kuna mwingine Bible amefungua leo. Daniel, nilikupea Bible, si ni kweli? Umeisoma hii wiki? Ah, good. Na ukisoma una underline. Ndio sasa nikuambie, leta pahali uli underline nione. Pahali ulisoma. So it's good to read the word. It's good to have that word inatoka ndani yako. Neno hufanya watu wakue. For you to grow spiritually, read the word. Soma neno. It's one of the nutrients. Ni chakula ya mtu ambaye anatamani kukua kiroho. Ukienda pale pale kazi pale, utakuta wazee hapo wanasoma gazeti. Wanaenda moja kwa moja. Daily Nation wamaliza. Standard. Nyingine inaitwa Nairobian. Taifa Leo. Wanamaliza hapo gazeti hapo. Lakini wewe kusoma verse moja siku moja, verse moja sanisho. May God help us. Amen. Mungu atusaidie sana. Kwamba hata kama tutasoma articles zingine, lakini neno la Mungu tulisome zaidi. And also they continued steadfastly in prayers. Maombi ni msingi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka kuambia kwamba hivi wapendwa, lazima utege wakati wa maombi. Ni kweli tunaomba every Thursday, lakini wewe pia jitengee siku ya kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jipangie siku ya maombi. Wacha mwili wako uzoee kuomba na kufunga. Tumekuwa na siku 21 za maombi. Sitaki kuuliza nani aliomba na akafunga siku zake. Lakini najua hayo maombi you can recall. Unaweza kumbuka kama uliomba ama hukuomba. Wacha mwili uwekewe sheria. Ah, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwili uwekewe sheria. And I want to read Daniel chapter 6 verse 10. Daniel chapter 6 verse 10. Inasema hivi: Now when Daniel knew that the writing was signed, he went into his house, and his windows being open in his chamber toward Jerusalem, he kneeled upon his knees 3 times a day and prayed and gave thanks before his God as he did. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Verse 11. Then these men assembled and found Daniel praying and making supplication before his God. Hallelujah. Let us train our bodies to pray. Let us have a discipline ya maombi. Ah, hallelujah. Jiwekee tabia ya kuomba. Usiombe tu Jumapili. Create time to pray. Wacha mwili uzoee. Tukisema tunafunga siku 3, wacha mwili uutilie sheria. Develop a pattern of prayer in your life.
Ah, haleluya. Kwa sababu maombi, mpendwa, si kwamba tu itajenga kanisa, lakini pia itakujenga wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli aliomba siku ngapi? Siku 3. A prayerful person is a powerful person. But a prayerless person is a powerless person. Tukiomba wapendwa, tunapokea nguvu. Tukiomba tunapokea understanding. Tukiomba tunapokea hekima. Tunapokea uweza. Tunapokea nguvu katika mwili wetu wa ndani. Tunapata ufunuo. Tunaelewa Mungu zaidi. Tunafahamu njia zake na siri zake. Ah, hallelujah. Let us pray. The apostles walifanya maombi kuwa msingi namba moja katika ushirika wao, na wakafunza wengine. On Thursday we are praying and fasting. Na nataka kuambia hivi, please do not eat on Thursday. Pray. Niangalieni kwa macho vizuri. Amen. Najua ngumu iko hapo karibu, ndizi iko hapo karibu kwako, Mama Magi, haiko mbali, unaiona tu hapo. Maembe ni mingi, kwanza ni msimu wa maembe. Unasikia kuweka maembe na uweke ile kapilipili watu wanaweka. Lakini this life is spiritual. We want to connect with God. We want to connect with heaven. The Bible says our warfare is not carnal. Vita vyetu si za damu na wapendwa, ukiendelea kukula, vita yako itakuwa ya damu na na utakuwa unakanyagwa kidogo hivi unakwazika haraka. Kwa sababu already ndani moyo haufanyiwi kazi. Hata kwa kanisa utakuta unakwazika haraka. Praise team. Ha. Praise team should be intercessors. Amen. Na wanafika hapa saa 2. Kwa sababu sasa hatutaki ati ule alinikwaza. Ule alinikwaza. Ukisikia mtu akisema alinikwaza, muulize huo unaomba siku gani? Do you normally pray? Kwa sababu that is lack of prayer. Kwa sababu maombi hufanya moyo usafishike na uhabo before God. Kiburi haiwezi inuka kwa mtu ambaye anajipeana vizuri kwa Mungu. Kezia, niangalie vizuri. Let's pray. Amen. So nikiona mtu anakaa ameweka sura ingine nitamwambia, hey, did you pray this week? Unaweza tofautisha mtu ambaye amekula the whole week na mtu ameomba hata kama ni siku 2. Unaweza jua. You can know. Ah, si Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. So Daniel prayed. Nataka muone Waislamu. Waislamu ukienda kwa duka yao na masaa ya kuomba imefika. Atakuuzia? Hawezi kukuuzia. Kwa sababu already aliset wakati wake. Na huwezi mbadilisha hata kama unanunua vitu za pesa ngapi. Ukimwona ameinama hapo, ati na wewe ni kunok, niuzie, lazima amalize kile anafanya. They have set discipline to themselves. They have set a pattern in their life ya kuomba. Hawezi kukuuzia, afadhali uende ukuje tena. Lakini sisi wapendwa, hata kama unaomba, unaweza hata toka kufungua mlango. Usikie tu mlango umegonga useme huyo nikiateka, acha kwanza nimalize maombi niangalie ni nani. Lakini Muislamu hapo kwa magoti hawezi toka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusidevelop discipline kama hiyo? Discipline ambayo huwezi badilishwa. Amen. Nakumbuka December Christmas. Acha niulize hii. Ilikuja on Thursday, wakati siku yetu ya kuomba na kufunga. Sijui kama niendelee kuuliza swali ama nifikirie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Because God is looking. God is watching over us. Anajua.
Tusifanye kwamba Mungu haoni, anaona. Anaona vile huwa unamalizana na chakula, unazifagia. Pastor anaweza kosa kukuona, but God knows this person. Ni kweli amekomaa kiroho, lakini kuna level hatafika. Ni kweli huwa unatuongoza vizuri hapa, amen, lakini kuomba huo huombi. Kuna kiwango umekomaa, ni kweli, lakini kuna level hautaingia. Amen. May God help us in Jesus' name. Swali ya Christmas sitauliza, nimetoka hapo mweu kwa sababu umesema nisiseme. Leviticus chapter 6 verse 12 inasema moto wa madhabahu usizimwe. Do you know there are three altars? One, the church altar. Two, najua ni Bible study. Two, niangalieni, mkisikia swali mnainama. Shiko, how are you? Church altar. Number two, family altar. And number three, the altar in your wewe. Madhabahu ya moyo wako, madhabahu ya kanisa na madhabahu ya familia. Kuna altar mara tatu: kwa kanisa, moyo wako madhabahu, na familia yako madhabahu. So Leviticus is talking about the fire in the altar. It was talking about the fire in the altar. It's talking about the priest angekuja asubuhi anaweka kuni, moto unaendelea kuwaka. But also in your heart it's an altar. Do not put that fire off. Amen. Moto wa moyo wako usizime. Moto wa madhabahu wa familia usizime. Glory to God. Moto wako katika maisha usizime katika jina la Yesu. Let me go very fast. Another point, I want us to go to verse Acts 2, Acts 2 40, 43 hapo. Twende haraka. Muda wetu umekimbia kidogo. Acts chapter 2. Acha nisome hii Acts chapter 2 verse 40. 43? Yes. And fear came upon every soul. The 3,000 ambao waliokoka, uoga ukawajia. Ni uoga gani hii? Amen. Ni uoga gani hii ilikuja kwa watu? Is it the dreadful fear or the fear of God? Amen. The fear of God came upon the people. Kwa sababu ya nini? Ya ishara na matendo iliyofanywa na mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. We are talking about the fear of God. Kama ni vijana, let's have the fear of God. Wamama, tuwe na uoga, the fear of God. Wazee, tuwe na the fear of God. Hata kama matendo hatujaiona, tuwe na fear ya Mungu. And because there are wonders that were done by the apostles, wale wanafunzi wakaogopa Mungu sana. Kuna kitu Mungu anaweza fanya katika maisha yako umuogope. Ah, haleluya. He ũndũ Ngai angĩka, kĩnjarie na Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa Danieli. He ũndũ Ngai angĩka kĩũndũ tu gĩkũmakie, tondũ ndũrĩ wona ta kĩu. Ah, amen. Na ninaomba Mungu afanye hivyo mwaka huu katika jina la Yesu. Afanye kitu katika maisha yetu ambayo hatujawahi ona. Amen. Mioyo yetu ikae imeogopa Mungu. Tuikare twĩtigĩrĩte atĩ Ngai no eke kĩũndũ. Ati kĩũndũ tu gĩa gũtũmakia, aca, kĩũndũ kĩnene. Jambo kubwa ambalo hatujaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 44. Technician. And all that believed were together and had all things in common. Verse 45. And they sold their possession and goods And parted them to all men as every man had need. Wakauza. Hapa chini nimesema wakawa katika jambo moja, wakawa katika in one common, wakauza mali yao, wakagawanya mmoja na mwingine, na hakuna mtu alikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. This is about giving. It's about giving. They were generous. Kuna version huwa inasema they were generous to each other. Wapendwa, lazima tujue hali ya kutoa. Amen. Kama uko na imani useme amen. Lazima tujue number one, kumtolea Mungu. Amen. Because if God has blessed you, kwa nini usimtolee? Alitoa Yesu Kristo mwanawe wa pekee akafa kwa ajili yetu. God is the first giver. He gave his son. Amen. Kwa hivyo hata nasi tunafaa tutolee Mungu. Na tukikuja kwa ibada, tuna matoleo aina mbili na ama aina tano ambazo tunakuanga nayo. Number one, kuna matoleo inaitwa offering. Amen. Kuna matoleo inaitwa tithe. Kuna matoleo inaitwa alms, ALM. Hayo ni matoleo ambayo unasaidia watu huku nje. Kwa sababu kuna watu huwa wanasema mimi nilisaidia maskini, siwezi toa kwa kanisa. Haijaandikwa hivyo kwa Biblia. Amen. Kuna matoleo ya kusaidia wale wako na shida. Number 4, kuna matoleo ya development. Kama saa hii tuko na mradi wa kukoroga hapa. Amen. Na leo najua mmekuja na pesa. Simseme amen kubwa kuliko hiyo ingine. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Matoleo ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Tutoke hapo. Wacha niguzie matoleo ya offering. Tukubaliane. Kama unafanya kazi per week inakuletea 5,000. Tithe ni pesa ngapi? 500. Si ni kweli? Amen. Nataka nikuulize hii na usinijibu. Hiyo 500 huwa unafikisha kwa Mungu? Usinijibu. Lakini hiyo 500, do you normally give? Malachi chapter 3 verse 10 talks about leteni mali na zaka. Fungu la 10 mbele za Mungu. Ukipata 200, unajua 20 ni ya Mungu. Amen. Nifa. Ukipata hii wiki 3,000, 300 ni ya si ya mchungaji. Mungu ndiye amesema. I want us to be faithful in giving. Semeni amen. Because God has said it in his word. Na hatutaki tuonyeshane Mungu ni muongo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, package your offering vizuri. Si ile umenunua switi ikabaki. Si ile umenunua mkate, mabaki ya macheji ndio unaletea Mungu. Uwe umepanga vizuri kwamba hii leo ninatolea Mungu hii. Because this is the level I know my God. Hallelujah. Hii ndio level ambayo ninatambua Mungu wangu. Na ninajua nikiaminika kwa kidogo, hata nyingi nitaaminika. Hallelujah. Kama hii wiki umetengeneza faida ya pesa fulani, 10% ni ya Mungu. Hallelujah. Si tuwe waaminifu katika matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Salimia jirani yako, mwambie kuwa mwaminifu. Be faithful. Wacha nione mwenye hasalimii mwingine. Be faithful in Jesus name. So generosity, they gave. Hakuna mtu alikosa. Tulitamani kupea watu sikukuu wengi huku Baba Jimmy wakati wa sikukuu. Lakini level yetu haikufika sana. Lakini wale wachache tuliweza kusaidia, tuliwasaidia. Tunatamani kila mmoja aliye hapa, ni swali. Mmoja aliye hapa asikose.
Aya, tuko Bible study, leta swali ndio tuweze tukimalizia. Amen. Amen. Aya, leta hiyo mic. Wacha hiyo mic sasa. Pelekea Baba Jimmy pale ajibu kwanza hiyo swali. Ajibu hiyo swali kwanza alafu we conclude.
Okay, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ni vizuri kwa sababu leo ni Bible study. Kwa nafasi ya maswali na vile vile tuweze kupata majibu. Okay, ni swali ameuliza kana kwamba pengine atapeana capital yote pamoja na faida, atatoa sehemu ya the capital na faida, ama ni capital ama ni faida. Praise be to God. Okay, njia ile ambayo inafaa ni ya kwamba capital ndio inafanyisha kazi, si ndio? So whatever you get, pengine unafanyisha kazi 10,000, wiki hiyo umepata maybe like 1,000 ama 2,000. Is the 2,000 which is the profit that you give the tithe. Si ni sawa? Kwa hivyo it's not the capital. Ni sababu kama vile ambavyo imesema ya kwamba ukitoa zote, although upande mwingine unajua kwamba hiyo ni ile minimum that one can give, the 10% is the minimum. Lakini katika kule kumpenda Mungu ambako unampenda Mungu haina mpaka ya kwamba lazima upige mahesabu mpaka the cents ya mwisho. That's the minimum, but you can give kulingana na vile Mungu ambavyo anaweza kukusaidia, but the minimum is from the profit. Nadhani sasa imejibika.
God bless you. Thank you. Tumpigie makofi. Amen. Ya kwanza hiyo profit. Kitu cha kwanza ni kufanya nini? Kitu ya kwanza ni tithe. Tithe ya kwanza. Kwa sababu vile Mungu amesema itafungua milango. We are witnesses of that. Hakika itafungua. Vile Mungu amesema kwamba atatulinda na mharibifu. That is true. He'll do it. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya loan, mimi sitaongea kwanza ya loan leo. Nitaongea next time. Bwana Yesu asifiwe sana. If you get loan, kama una tithe, tutaongea hiyo baadaye. Lakini tuwe waaminifu katika matoleo. Our God is faithful. Walk faithfully before God. Amen. Ndio mambo yako pia upate kuambia Mungu, nilifanya, nilitimiza neno lako. Kuna kitu ambacho utasimamisha mbele ya Mungu. Mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haya, God bless you. Najua tutakuwa waaminifu katika matoleo, kwa sababu sisemi kwamba nitakuwa nikiangalia bahasha zenu, lakini nawaombea mtajirike katika jina la Yesu. Mweo sema amen. Umeshift hapo kwenda kuchekea hapo, si ndio? Tuwe waaminifu katika matoleo. In Jesus name. Jambo la pili kutoka mwisho ndio nimalize, kwamba kanisa ni pahali pa kutengenezwa. It is a place of preparation. It is a place where we are sharpened. One of the foundation ambayo mitume walizingatia pia ni kufanya wale ambao waliokoka watengenezwe, wafanyike kitu. Kanisa sio fridge. Fridge ambayo unaweka kitu kesho inakuwa baridi. Kuna ingine unaweka inakuwa mawe, si ni kweli? Kwa sababu imepoteza joto yote, imereduce joto, imeisha, imeganda, imekuwa mawe. Kanisa sio kama fridge, ukiwekwa unakuwa kimawe, kimekauka. Amen. Kanisa ni fridge, ni incubator. Incubator ni pahali unawekwa. Mtoto akikua, akizaliwa awe underage, anawekwa wapi?
Underdeveloped. Anawekwa kwa incubator. Ndio afanye nini? Akue ama atakuwa kimawe? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ndio aweze kukomaa, akue, aongeze grams. Kanisa ni incubator. Ukiingia lazima uonyeshane grams zinaongezeka. Ah, haleluya. Lazima uongeze kilo kadhaa. Huwezi kuwa umeingia January to December. Uliingia na 70 kg in the spirit. Si ni kweli? In the spirit, katika kiroho. Mwaka unaisha bado uko 70 kgs katika kiroho. Hapana, lazima uonyeshane improvement. Hallelujah. Maana the more you seek God, the more he raises you to new levels, to new dimension. Anakupatia nguvu, anakupatia ufunuo. Zaidi unapojitolea kwa Mungu, zaidi naye Mungu anaenda akikupandisha kiwango cha kumuelewa, kiwango cha kujiachilia kwake. Ah, hallelujah. The church is a place to grow. It's a place to be prepared. Jeremiah chapter 18 inaongea kuhusu mfinyanzi ambaye anatengeneza nyungu na udongo. Na inasema kwamba akiona nyungu moja, nyungu ama ni chungu? Eh? Akiona moja haijatokea vizuri, inasema kwamba anaiharibu, anatengeneza tena. Haleluya. Tuko hapa tutengenezwe na Mungu. Akiona pahali hatutokei vizuri, anatutengeneza upya tena. Amen. Ndio tuweze kutokea kitu kizuri. Mungu anatazama the end product, kile ambacho utatokea. Kitokea kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kuandaliwa. Tuko hapa kuandalika, na ni lazima tukubali Mungu atuunde. Na njia moja ya kuundwa ni gani? Thursday tuko na maombi. Omba na ufu. Njia moja ya kuundwa, maombi. Haleluya. Ukikosa kuomba, kuna wakati tulikuwa tunatengenezewa chapo na my sister, na unaona hakika hii si around. Inakaa mauti ya Uganda, map ya Uganda. Na utaikula tu, imeiva ni kweli, lakini shape si round. Bado utaikula tu na stew. Na itaenda kule ingine ya round ige, lakini unaona chapo hii si ya round. Kuna sharp corners. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa kwa Mungu anatutengeneza vizuri. Anaondoa sharp corners ambazo zinaweza duga wengine. Amen. Ndio tuweze kutoshea vizuri. Tuweze kuhudumu pamoja kwa umoja na upendo. Haleluya. Ukikosa kuomba, ukikosa kusoma neno, ukikosa kuzingatia ushirika, sitakwambia utakuwa kama hiyo chapo, lakini hakika utakuwa shapeless. Amen. Utakuwa unatudunga dunga huku. Unakaa ukidunga mtu, Ruth, unakaa ukitudunga kwa sababu ulikataa kutengenezwa. Na wale watu ambao wanakataa kuomba ndio wanadunga dunga watu. Wale watu wamekataa kuomba kabisa. Wanangojea tu wakwazike kidogo, waanze kurusha mishale ya kudunga dunga. Kwa sababu walikataa kuomba ndio zile sharp edges zikatwe. Ndio wanakaa waki. Lakini huku hakuna hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nimalize na hii. Finally, kanisa nzuri ni kanisa ambalo limesimama katika nafasi yake. Let me say this, I know you'll get it. Kanisa ambalo halifungui mwanya kwa shetani. Nataka kumalizia na hilo. Kanisa ambalo halifungui mwanya kwa shetani, halifungulii shetani mwanya yoyote. And we see in the book of Acts chapter 5, hao watu 3,000. Tumeanza chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5. Hawa watu 3,000 bado wanaenda wakiongezeka. Biblia inasema hapo chini tukisoma verse 47, Mungu akaongeza kanisa. They were added in number. Chapter 5, Anania na Safira wanafungulia shetani mwanya. Wanauza piece of land. Wanaulizwa, hii yote ndio mumeuza?
Wakasema ndio, wakadanganya mbele ya Roho Mtakatifu, wakadanganya Roho wa Bwana. Hallelujah. What happened? They died. Anania and Safira. Kanisa kama hili ambalo Mungu anaenda akituongoza, akituongeza, ninaomba tusifungulie shetani mwanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Do not create an opening in Jesus' name. Hallelujah. And that's why tukiambiana kitu tufanye hivyo tukiwa kama kanisa. Kukiwa na umoja ambaye anafanya negative or opposite, atakuwa mtu wa kufungua mlango kwa ibilisi. Praise team, ukipagana kuomba na kukuja practice, kuwe kuna umoja haombi na hakuji practice, atafungulia shetani nafasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge kila mwanya ambao shetani anaweza tumia. Anania wakaigiza uongo kwa madhabahu, wakauawa. In chapter 6, Acts chapter 6, kukawa pahali pengine shetani anaingia kwa hawa watu. Na Biblia inasema kwamba kukawa na fujo na kutoelewana kwa sababu ya wale wanapika chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Timu ya kupika chakula najua iko huku, iko huku. Oh, Mama Shiro hajafika. Na Biblia inasema kwamba ikasemekana hata wale wanapika chakula wajazwe na Roho Mtakatifu. Kuhinga mianya shaitani angehũthĩra. Haleluya. Wakaambiwa hata nyinyi mnapika chakula. Acts chapter 6. Enda uisome hapo yote utaona. Hata nyinyi ambao mko kitchen, mjazwe na Roho Mtakatifu. Mfunge mianya ya shetani. Pahali anaweza ingiza attack. Hallelujah. Because we are a growing church. Hatutafungua mwanya kwa shetani. Hallelujah. Hatutafungulia shetani mwanya. Mwanya wa masengenyo. Mwanya wa siasa. Mwanya wa dhambi. Tusikubali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkikutana tu hata kama ni pale nje, avoid gossip. Hallelujah. Tukubali, tukatae masengenyo. Tukatae mtu anasengenya yule mwingine. Kama ni siasa, wazee tukikutana, secretary, tusikubali siasa ziingie kwa kanisa. Hallelujah. Tusikubali hii munyumunyu na hapa chini charity. Hiyo ni pahali shetani anaona anagonga, anaingilia hapo. Kama ni dhambi, tusikubali shetani aingie kwa njia ya dhambi. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. And the Bible says in Acts chapter 6 verse 7, and the church multiplied. In chapter 2 verse 46, Biblia inasema kwamba and the church increased in number. But in chapter 6 verse 7, the Bible says and the church multiplied. Maana walijua kuweka ushirika, walifunga mianya shetani anaweza ingiza ujanja wake. Mungu akamultiply kanisa. Hallelujah. We are going to move from increase to multiplication. Hallelujah. Na nataka ufungue kinywa chako mwambie Mungu akusaidie. The Bible says that we are one body. Tuko mwili mmoja. Kama ni kidole kimeumia, hata mguu unaumia. Kama ni kichwa kimeumia, hata mgongo utaumia. We are one body. We are one body with many parts. And we declare we shall maintain unity as the part of the body. The church is one body. We are the many parts in the church. Tushirikiane mmoja na mwingine katika jina la Yesu. Ambia Mungu akusaidie kufanya kile ambacho kinakupasa katika jina la Yesu. To do what is needed in the mighty name of Jesus. A true church is made up of people who have a fellowship, who are generous, who are giving unto the Lord in the mighty name of Jesus. Watu ambao wamefunzwa the doctrine of the church hawawezi Funzwa kitu ingine. Hawawezi kubali shetani aingize ujanja, hawawezi kubali shetani awafunze jambo lingine. In the mighty name of Jesus, kanisa ambalo limefunzwa haiwezi kubali walimu wapotovu, manabii wa uongo, any divination, any satanism, maana tumefunzwa hali za kanisa, hali ya msingi wa kanisa. Father, we thank you and we give you praise. We give you glory. We give you adoration in the mighty name of Jesus. Na Baba, twaomba asubuhi ya leo, maana tumekubali kufunzika na wewe, utuongeze. Maana tumekubali sheria yako, utuongeze mmoja kwa mwingine. In the mighty name of Jesus. Mambo ya ushirika tusaidie kuzingatia. Mambo ya neno, breaking of the bread, tusaidie kuzingatia. Hali ya maombi, enable us, O God, in the mighty name of Jesus. And Lord, we pray the church will be multiplied in the mighty name of Jesus. Kanisa litazidishiwa, kanisa litaongezewa katika jina la Yesu. Baba, tuwasema ni asanti na twanena baraka zako juu ya maisha yetu. As we strive to know you more, we know the Lord you are faithful. Hali zetu zijulikane na wewe, mambo yetu yote ijulikane na wewe, katika jina la Yesu Kristo. We pray, oh God, that you are going to show us your mercy. By your Holy Spirit, you are going to teach us from known to unknown. In the mighty name of Jesus. Kila mmoja apokee moyo wa kufunzwa, apokee moyo wa kuelekezwa, apokee moyo wa kunyenyekea. Ndio Roho wa Bwana atufunze hali na misingi ya kujenga na kusimamisha kanisa katika jina la Yesu Kristo. Baba, twapokea imani asubuhi ya leo na twanena tutasonga mbele kama kanisa la Kirigiti, tutasonga mbele, hatuangalii nyuma tena, in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, we honor you. In Jesus' name we pray and believe. In Jesus' name we pray and believe.